Africa Cup of Nations ama kombe la mataifa ya Afrika, wengi wetu tunapenda kuita AFCON. Ninayekuletea makala hii nyuma ya maiki, jina langu naitwa Frey Jones. Nifate kule Instagram natumia FreyJones_, lakini pia pita katika kurasa wetu umama wa YouTube Bwigane TV, kisha subscribe, turn on notification kwa taarifa mbalimbali na makala mbalimbali za kimichezo na burudani. Tupate historia fupi juu ya Africa Cup of Nations ama kombe la mataifa ya Afrika. Kombe la mataifa ya Afrika ni shindano kuu la soka la kimataifa kutoka bara la Afrika. Shindano hili husimamishwa na kuendeshwa chini ya Confederation of African Football, yani CAF. Kwa mara ya kwanza ilifanyika mnamo mwaka 1957. Shindano hili hufanyika baada ya miaka miwili, ambapo taifa linaloongoza kwa kunyakua taji hili ni taifa la Misri ama Egypt, ambapo taifa hili limekwisha kunyakua takribani mara 7 katika michuano yote. Hivi sasa mwenyeji akiwa ni Ivory Coast mwaka 2023, tumeshuhudia viwanja mbalimbali nyasi zake zikiwaka moto na kukutanisha mataifa mbalimbali, ambapo historia zimewekwa katika viwanja hivyo. Viwanja hivyo ambavyo vinawaka moto hivi sasa katika nchi hiyo ya Ivory Coast katika mji wa Abidjan. Viwanja hivyo ni kama Alassane Ouattara, Laurent Pokou, Amadou Gon Coulibaly. Hivyo ni viwanja baadhi ambavyo hivi sasa vinawaka nyasi moto kwa kukutanisha mataifa mbalimbali katika viwanja hivyo. Na hivi sasa ni takribani miaka 66 tangu kuanzishwa kwa shindano hili, na huku kwa upande wa Tanzania tukiwa tumeshiriki mara tatu pekee, ambapo mara yetu ya kwanza ilikuwa mnamo mwaka 1980 chini ya aliyekuwa kocha wetu Joel Bendela, lakini mwaka 2019 tulishiriki tena chini ya kocha Emmanuel Amunike, lakini pia mwaka 2023 tumeshiriki tena chini ya kocha Ambrose. Baada ya taifa la Tanzania kutupwa nje ama kuondoka katika michuano hiyo baada ya kutoa sare na wenyeji wetu Congo DRC, ambao wao wakiendelea hatua ya 16 bora katika mashindano hayo. Tumeshuhudia mataifa kama Ghana, Algeria na Tunisia wakitupwa nje katika michuano hiyo, huku tukishuhudia bingwa mtetezi Senegal akisalia na kuweka historia ya kipekee, ambapo hivi sasa hakuna taifa lolote ambalo limeshinda mechi zake zote isipokuwa ni Senegal. Kongole kwa media na vyombo mbalimbali vya Tanzania vikiongozwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC, Azam Media na vyombo vingine vya habari. Hakika vyombo hivi vimekuwa na thamani kubwa katika soka la Tanzania. Katika ngazi za vilabu kwa upande wa soka la kiume, wanawake na vijana pia tumekuwa na mvuto mkubwa miaka ya hivi karibuni na kupelekea kushawishi mataifa mbalimbali kuja kufanya kazi Tanzania. Tumeshuhudia makocha kama Abdelhak Benchikha, wachezaji kama Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, Henock Inonga Baka na wengi wao ambao wapo katika nchi ya Tanzania. Hiyo ni mifano mmoja ambayo inadhihirisha ukuaji wa soka la Tanzania. Lakini pia mwaka 2023 tujikumbushe kidogo, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata uwenyeji wa kuandaa michuano ya AFL African Football League, ambapo katika michuano hiyo Simba alikuwa mwenyeji na michuano hiyo iliandaliwa Tanzania. Hiyo ni moja ya ishara ya kuonyesha kuwa soka letu kiujumla limekuwa, na hivyo katika michuano hiyo tulishuhudia wageni mbalimbali akiwemo kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, lakini pia alikuwepo rais wa soka duniani Infantino, lakini pia alikuwepo rais wa CAF hapa Afrika, yani Mheshimiwa Motsepe. Hiyo ni moja ya dalili ama ishara inaonyesha ukuaji wa soka letu kiujumla. Sasa tuame huko na turudi katika Kombe la Mataifa ya Afrika hivi sasa tunashuhudia ni Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, lakini pia ni Henock Inonga Baka. Wachezaji hao wanakipiga katika ligi yetu Tanzania bara ambao wamesalia katika michuano hiyo ya mataifa ya Afrika. Hivi sasa tutaenda kuwaona bato kubwa chini ya wachezaji hao, ambapo mnamo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2024 tutakwenda kushuhudia mpambano mkali katika uwanja wa Laurent Pokou, ambapo watakutana Djigui Diarra, lakini pia atakutana na Stephane Aziz Ki mnamo majira ya saa 2 kamili usiku, ambapo Djigui Diarra atakuwa na kazi kubwa ya kuzuia mashuti mithili ya mabomu ya Gongo la Mboto, ambapo Aziz Ki amekuwa na mwendelezo mzuri katika ligi yetu ya Tanzania, hivyo watakuwa na bato kubwa, huku kila mtu akiwa na hamu ya kusaidia taifa lake katika michuano hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine, Henock Inonga Baka atakuwa na mtihani mzito juu ya mataifa ya Misri, ambapo taifa hilo la Misri kuna wachezaji ambao Henock Inonga amekuwa akikutana nao akiwa ngazi za vilabu, wachezaji kama El Shenawy, Ali Maaloul, Hussein El Shahat, Ramy Rabia na wengineo ambao Henock Inonga Baka amekuwa akikutana nao katika michuano hiyo. Je, unadhani ni mchezaji gani ambaye atakuwa na bato kubwa kati ya wachezaji hao watatu? Je, ni Stephane Aziz Ki, Henock Inonga Baka ama Djigui Diarra? Lakini pia wewe kama mdau wetu wa soka usisite kuacha maoni yako juu ya makala hii. Ni kushukuru hadi wakati mwingine.